Nyinyi watu wa ODM wenye mliingia kwa broad based government, si nyinyi mlikuwa mnatusi Rigathi Gachagua akiwaambia story ya Eliud Lagat? Aliwaambia mara ngapi kwa Eliud Lagat in fact is not a genuine person. Wanafanya mauaji kwa serikali, ni watu wenye wako in the line of killing squad in the country. You heard Gachagua say, didn't you? Sasa mzee Oburu Odinga, leo una complain kuhusu Eliud Lagat. Gachagua alikuwa amesema haya maneno mbeleni, mkasema ni siasa. Kumaanisha kuna maneno mengi sana Gachagua ameongea Kenya hii yenye mnafaa kujirudia, mchambue, muelewe. Hamwezi ingia kwa mesi hapa sasa tena mnaanza kuongea ile maneno ya Eliud Lagat yenye Gachagua alikuwa ameongelelea mbeleni, mkapuuza. Leo hii Wakenya, angalia hiyo clip, hiyo article iko hapo chini. Hiyo yenye nimepoint hapo chini. Angalia. Mnaiangalia hiyo hapo, tazama hapo. Mnaona hiyo quote hiyo mzee anasema saa hii Oburu Odinga, baba nini, ndugu ya Raila Odinga. Eh? So unaanza kuuliza nitaenda kuambia nini watu wangu huko nikirudi Nyanza? Watu wenyu wakiendelea kuuawa and you are in the broad based government. Hiyo ndio umeuliza hapo Oburu, si ndio mzee? Mzee, ni kuzeeka ama ni kutoelewa mkataba mwenye mlifanya ya broad based government? Leo nimeona mpaka huyu mama Bensouda, women representative wa Homa Bay, amefukuzwa mochari asione mwili ya Albert. Wananchi wamekataa. I thank some of these Luo guys wenye wameanza kuamka. For the first time nimeona mkireject viongozi wenyu sababu you mumegraduate, tumeenda another level. You can't be fooled anymore. Actually kumeanza kuwa na resistance. Kuna Wajaluo wameanza kuresist viongozi wao. Yes. The moment nimeona Mama Bensouda amefukuzwa pale city, pale mortuary akienda kuona mwili ya marehemu Albert mwenye aliuawa pale Central Police Station, nimeona we are making some steps. But the truth of the matter, kuna so many things Gachagua amesema Kenya hii zinafaa kufuatiliwa, ziangaliwe in details. Hii ni moja yao imecome to pass. Umesikia mzee Oburu Odinga, wenzako wanafaa kuona the same way. So mnaenda kuambia watu nini pale Homa Bay huko Nyanza? Kijana wenyu ameuawa, ataenda kuzikwa. Nyinyi viongozi mtaingia huko, mtafika huko? Unaona kama Bensouda anafukuzwa sasa hivi, some of you will be there. Na kumbuka hiyo region mahali mnaenda kuwa ni Wajaluo wako pale wenye waliwapigia nyinyi kura, na ndio hao hao wameanza kuwa reject, kuwa resist because mlienda kubeba garbage ambayo si yenyu, mizigo ya William Ruto ambayo si yenyu. Mtahangaika zaidi kuliko hata wenye wametoka kwa hiyo broad based government ama kwa hiyo serikali.